Ni kawaida sana kuona mastaa wakiwa wanaishi katika nyumba kali sana, ofisi zao zikiwa katika nyumba ama mijengo amazing. Nakumbuka Diamond Platnumz watu walimsema sana kwa kwenda kupanga nyumba ambayo ilikuwa ni kubwa, lakini mwisho wa siku pia ikasemekana kwamba Diamond ameshindwa kulipa kodi kwenye ile nyumba ambayo iko maeneo ya Mbezi Beach hapo. Sasa hii story, hii issue inamgeukia tena mwanakaka Harmonize ambaye naye pia alikuwa chini ya lebo ya WCB na akaamua pia kwenda kufanya maisha yake mengine, kufungua lebo yake pia kusaini wasanii wake. Sasa na yeye aliamua kwenda kupanga mjengo ghali kweli kweli, gharama yake ya kodi haipungui milioni 3 kwa mwezi. Sasa stori zilizopo sasa hivi ni kwamba mwenye nyumba amekwenda katika moja kati ya kipindi cha TV kulalamika kwamba Harmonize hamlipi ama hajamlipa kodi yake. Aliyekuwa baba mwenye nyumba bwana wa msanii wa Bongo Flava Harmonize, yani CEO wa Konde Gang, ametoa malalamiko yake kupitia kipindi cha ICU Maisha Magic huko na kudai kwamba mtu alikuwa amempangisha kwenye nyumba yake ambaye ni Harmonize amekimbia na anamdai milioni 150. Katika mahojiano amefunguka haya. Mwenzake Diamond Platnumz ndio alitaka hii nyumba for the first time, lakini Harmonize ndiye aliweza kuipata. Kwa hiyo Harmonize ananitesa sana kwa kweli, na mimi sasa hivi naumwa, pengine sina hela ya matibabu, kwa hiyo I can end up dying wakati nimekosa hela ya kununua dawa. Namdai Harmonize milioni 150, naomba anilipe tuweze kumalizana. Hayo ni maneno ya baba mwenye nyumba wa Harmonize ambaye analalamika kudhurumiwa ama kutapeliwa milioni 150 na mwanamuziki Harmonize ambaye kwa sasa hivi Konde Gang imehamisha makao yake makuu kutokea hapo ambapo ilikuwepo awali, na ndio maana huenda ikawa hapatikani na baba mwenye nyumba. Kwa hiyo baba mwenye nyumba anachokitaka sasa hivi Harmonize aweze kulipa hilo deni ambalo amemwachia hapo nyumbani kwake. Hatujui mkataba wao ulikuwa vipi, lakini malalamiko ndio kama hayo, na ukiona mpaka mtu amekwenda katika media, basi ujue amekosa msaada ambao ungemwezesha yeye kumpata Harmonize kwa namna nyingine, mpaka ameamua sasa bora tu aende kwenye media. Kwa exclusives interviews pia usiache kusubscribe channel hii, lakini pia bonyeza alama kengele ili tuweze kwenda sawa. Till next time, bye bye.